Mpira wa Afrika especially kwenye michuano hii ya Kiafrika ni kwamba timu ikishafungwa goli mbili ni ngumu sana ku bounce back, kufanya comeback, tofauti na wenzetu. Yaani wenzetu mtu akipigwa mbili bado anaamini bado una nafasi, lakini kwetu ukishapigwa mbili by any means unajua kabisa hapa ninaenda kushinda moja au mbili mbili, tunaenda tena 120, lakini ile comeback, ku complete comeback ya goli mbili inakuwaga ngumu sana.
Yeah.
Yaani sijajua ni hiyo tunasema kwamba labda viwanja vyetu, labda timu zikiwa nyumbani zinakuwaje, I don't know, lakini ni ngumu sana, nimekuwa nikiona hicho kitu.
Na ambapo huu utamaduni natamani siku moja uje uvunjwe.
Uondoke.
Unajua yani kuna ile, unajua kinachoumiza watu ni ile goli tu la ugenini. Timu zinakuwa na discipline sana kiulinzi, kwa sababu unatakiwa ufunge, wakati huo huo usiruhusu magoli mengi.
Yes.
Kwa sababu hata unajua kitu cha ajabu ni kwamba leo hii Rabat mechi ishachezwa, lakini kama pale kwake angemaliza mechi 1-1, alafu anakuja kucheza na Berkane ugenini, anamaliza mechi inamalizika kwa sare bila kufungana, let's say bila bila, manake Rabat anakuwa nje ya mashindano.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaathiri hata vinapelekea tunaendelea kusalia na huu utamaduni ambao umetoka kuzungumza hapo.
Yeah. Okay. E bana, haya ndio ya Afrika. Wewe utafuatilia mechi ipi hapo unaweza ukatuambia, na je, utakuwa unashabikia timu gani? Mfano hapa mimi sina timu yoyote. Alafu weza mimi Afrika naipenda sana Wydad Casablanca.
Okay. Kama ambavyo mimi naipenda National Ahly.
Mimi nilikuwa mshabiki mkubwa sana wa Lulan, kwa hiyo alinishawishi sana kushabikia Mamelodi.
So wewe shabiki la Mamelodi sasa hivi eh?
Yeah, Mamelodi.
Ah, shabiki la Mamelodi yule.
Japokuwa pale Rabat kuna wachezaji fulani ambao nikiwatazama hivi naona wapo kwenye dunia yao. Mtu kama Mohamed Rimat, kapteni yule anavaa jezi namba 34.
Real Madrid. Yes.
Niliandika siku moja watu waka, unajua wekizo wanaweza kuwa wanamjua, labda let's say watu wengi wanamjua Teboho Mokoena, sawa?
Mokoena.
Kwa sababu tumemshuhudia amekuja hapa na tuna Mamelodi unajua kuna katikati hapa itengeneza sana ushawishi mkubwa, watu wakawa wanaiangalia sana. Lakini kuna viungo wengi wapo kwenye level ya Teboho Mokoena na watu hawataji ama hawafahamu.
E bana, tutoke hapo na nikwambie tu iliyotokea jana. Nafikiri tutazungumza sana kwenye michezo ya jana ya usiku iliyochezwa katika michuano ya Europa League lakini pia Conference League. Nilishuhudia timu mbalimbali za England zikisogea mbele. Mfano Aston Villa waliofunga Bologna goli 4-0 katika uwanja wa Villa Park na aggregate ni goli 7-1, lakini Celta Vigo walitolewa na timu ya Freiburg kwa aggregate ya goli 6-1 baada ya ushindi wa goli 3-1, lakini Nottingham Forest wanapata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya timu ya FC Porto. Kwanza jana kulikuwa na taarifa mbaya sana, mchezaji Elliot Anderson amefiwa na mamake mzazi. Kwa watu ambao waliangalia ile mechi nafikiri waliona wachezaji wa Nottingham walikuwa na jezi ambayo inapeleka salamu za rambirambi kwa mchezaji huyo.
Yeah.
Lakini Real Betis jana walipoteza goli 4-2 dhidi ya timu ya Braga. Licha ya kwamba Antony alikuwa na mechi nzuri, lakini haikuondoa uhalisia kwamba Braga wameenda hatua inayofuata. Lakini kwenye Conference League ni kwamba AZ Alkmaar walitolewa na timu ya Shakhtar Donetsk licha ya sare ya bao 2-2 kwa sababu aggregate ni goli 5-2. Shakhtar ni timu ambayo inafundishwa na Arda Turan, mchezaji wa zamani wa Atletico na Barcelona. Lakini AEK Athens licha ya kupata ushindi wa goli 3-1, lakini walitolewa dhidi ya Rayo Vallecano, aggregate ilikuwa 4-3. Lakini Fiorentina wakatolewa na timu ya Crystal Palace licha ya kwamba walipata ushindi wa goli 2-1, lakini aggregate ni goli 4-2. Lakini jana Mainz 05 walikuwa wanaingia uwanjani wakiwa na ushindi wa goli 2-0, lakini Strasbourg wakapata ushindi wa magoli 4-0 na kwenda na ushindi wa aggregate goli 4-2. Kwa hiyo ndo alitokea jana hayo, lakini juzi tuliona PSG wameenda mbele, lakini Bayern Munich wameenda mbele. Na unajua hizi ni timu ambazo zitakutana kwenye UEFA Champions League hatua ya nusu finali, na PSG atakuwa nyumbani Parc des Princes wiki chache zijazo. Na moja kati ya watu ambao wametengeneza uimara zaidi katika eneo la kiungo la Paris au Paris ni Vitinha. Vitinha akiwa na wenzake pale Warren Zaire-Emery, sijui Fabian Ruiz
Fabian Ruiz ambaye ana injury sasa hivi.
João Neves.
na yule bwana mdogo Neves wamekuwa wakifanya vizuri sana. Lakini moja kati ya watu ambao wanaiwezesha Paris kufanya chochote uwanjani ni Vitinha. Juzi kuna ndugu mmoja kanitumia message, kaniambia bro, naomba mkipata wakati mzungumzie kati ya Vitinha na Marco Verratti, nani ni kiungo bora zaidi wa chini kwa kucheza Paris Saint-Germain, kwa sababu hao wote ni kama wanafanana kiuchezaji.
Message. Okay.
Ashraf Junior, tumjibu huyu ndugu ajisikie amani, ingawaje uchambuzi ni maoni, sio fact.
Yes. Okay. Okay.
Yes.
Nafikiri mimi ni viungo wawili tofauti.
Kivipi?
Kuna mmoja hapo ni brain, kuna mwingine ni engine. Mimi nikimtazama Vitinha namtazama kama deep lying playmaker. Alafu nikimtazama I mean Verratti namtazama kama deep lying playmaker, lakini
Ambaye ni engine au brain hapo?
hii ni brain, twende taratibu. Alafu nikimtazama Vitinha namtazama kama modern advanced playmaker.
Vitinha playmaker.
Kwa nini? Kwa sababu kama unahitaji tempo ya mchezo, unahitaji kiungo ambaye ana huo uwezo wa kuamua kwamba timu icheze vipi, kwa wakati gani, nipige pasi fupi fupi, unanielewa? Hiyo kazi Marco Verratti anaifanya vizuri. Ni kiungo ambaye sio rahisi kumpola mpira, tunawaita wale press resistance. Akiwa na mali yeye ni ngumu kuchukua mpira akiwa kwake. Yes, yeye hutarajii kumuona zaidi kwenye kuhusika kwenye kushambulia zaidi. No, hawezi. Atakachofanya ni kuhakikisha kwamba anachukua mali kutoka chini zaidi huku and then kuwasogezea watu waende huko juu. Kitu ambacho yeye sio mzuri kwenye kukeri mpira na kutembea na umbali mrefu kwa ajili ya kuprogress mali. Hicho kitu hana huo ubora mkubwa, lakini ukitaka ile brain IQ ya kiungo kutoka chini ambaye ana uwezo wa ku control tempo ya mchezo ni kitu ambacho Marco Verratti anakupa kwa 100%. Lakini Vitinha ni progressor, huyo ni engine. Huyo kukeri mpira, kutembea kwa masafa marefu, kuhusika kwenye box la pili pia baada ya kuchukua mpira huku ni kitu ambacho anakifanya kwa ubora mkubwa. You see, passing yake iko vizuri, anatembea kama hivyo ambavyo nimezungumza. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kwamba kati ya hawa watu wawili ni nani kiungo bora na natakiwa nijibu mmoja ni bora, mimi nitakwambia kwamba Marco Verratti kwangu mimi bado ni kiungo bora zaidi.
Kiungo bora zaidi.
Yes, Vitinha ni kiungo mzuri, lakini to me bado hajafika kwenye ile level ambayo Marco Verratti amefika.
Kwenye level ya Marco Verratti. George Magunga, maelezo mazuri sana kutoka kwa Ashraf, kila mmoja na jina lake, engine na brain. Brain Marco Verratti, lakini Vitinha anaitwa engine. Wewe kwako nafikiri umewashuhudia wote. Mimi nilipata nafasi ya kumshuhudia Verratti, especially kipindi kile pake akina Blaise Matuidi, akina Zlatan Ibrahimovic, Edinson Cavani, kina Presnel Kimpembe wakati anakuja, kina Thiago Silva, David Luiz amepita pale, akina Maxwell na wengine.
Yeah.
Wewe pia nafikiri umepata nafasi ya kumshuhudia, lakini especially kwa siku za karibuni wengi tumemwona Vitinha. Kuna vijana wadogo hamjui Verratti. Verratti huyo alishatakiwa hadi Barcelona bana kuchukua nafasi ya Xavi Hernandez. Sasa wewe kwa upande wako yupi ni kiungo bora zaidi katika hilo eneo? Wote wanatumika sana kuichezesha timu, kuchukua mali, kuhakikisha wanafanya supply ya mipira.
Yeah, kwangu mimi wote ni bora. Wote ni bora kwa sababu ni wachezaji ambao unaweza ukaweka kwenye boti moja. Yaani wanafanana karibia kwenye kila kitu. Karibia kwenye kila kitu, kwa sababu watu pia wanasahau hawa wachezaji wawili wamecheza kwa wakati mmoja. Msimu 22-23. Ilikuwa ni pair Vitinha pamoja na Marco Verratti.
Oh. Na Verratti. Wamecheza timu moja hivi?
Yes, wamecheza kwa wakati mmoja.
Hivi Verratti ameondoka lini PSG?
Ndio msimu huo ulikuwa msimu wake wa mwisho.
Oh, okay.
Umenielewa? Lakini pia labda ngoja niwaelezee. Na waona wote wawili kama ni viungo wakati ambao wana uwezo wa kuichezesha timu kutokea chini, kwa maana pale timu inapokuwa na mpira. Na wote kutokana na uelewa wao mkubwa wa mpira inawafanya kuwa na uwezo wa kujua namna gani ya kudhibiti kasi na mtiririko wa matukio ndani ya uwanja. Verratti amefanya, na hata kipindi ambacho alikuwa anacheza wote, Verratti ndiye ambaye alikuwa na hilo jukumu mbele ya Vitinha, kwa sababu wakati huo Vitinha alikuwa ni bora zaidi ya Verratti. I mean, Verratti alikuwa ni bora zaidi ya Vitinha kwa sababu game ina evolve. Vitinha tunamuona sasa hivi sio Vitinha ambaye alikuwa Wolves, sio Vitinha ambaye alifika msimu wake wa kwanza ndani ya PSG. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nakiona kwenye game zao, sehemu ambayo naona labda Vitinha anawezekana akawa anamzidi Verratti.
Yeah.
Vitinha ni mchezaji ambaye nje ya kutumika kama deep line, kiungo mchezeshaji kutoka chini, nafikiri Vitinha unaweza kumwekea another player ama mchezaji mwingine mwenye kariba yake, afu ukampa majukumu mengine akafanya kama advanced playmaker, yani kiungo mchezeshaji kwenye eneo la juu, mtu ambaye anaweza ka control rhythm ama tempo ya mchezo kwenye eneo la juu zaidi.
Yeah.
Na Vitinha anaweza akacheza pia kama advanced midfielder, kiungo wa juu kabisa, kwamba kwenye ile role ambayo namuona anapewa Joao Neves sasa hivi, Vitinha anaweza akaoperate.
Okay.
Udhaifu wao pia unafanana. Wote ni bora kwenye passing ability, nafikiri pia kwenye carrying ability, kwa maana uwezo wa kusafiri na mpira. Hapo Verratti inabidi kidogo ampishe Vitinha, kwa sababu Vitinha ni kwenye ile eneo ni maestro sana, kwa sababu tunasema progression ni uwezo wa kutoa mpira kwenye eneo lako kwenda kwenye eneo la mpinzani.
Kuna namna ya kufanya progression. Kuna mwingine anaweza akaprogress mpira kwa kupasia, ndo hao tumeona wakina Busquets sasa, wakina Marco Verratti, wakina Jorginho Feo. Najua unamkumbuka Jorginho vizuri kabisa.
Kumbuka vizuri sana.
Wakina Manuel Locatelli yuko Juventus sasa hivi. Lakini kuna watu ambao wana uwezo wa kuprogress ama kufanya mpira uhame kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kwa kusafiri na mpira. Ndo kuna hao sasa akina Vitinha, kuna hao akina Pedri, yani wana uwezo, wana hiyo caliber ya kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo sehemu ya udhaifu wao wote wanakosa physicality. Yani wanayo ile athleticism ipo, lakini huwezi kuicompare kwa mtu kama Joao Neves, sijui Gavi, Fabian Ruiz. Na ndio maana ukiangalia hata kipindi cha Verratti ulikuwa unamuona Danilo pembeni, kama unakumbuka vizuri.
Kumbuka Danilo ya.
Au ulikuwa unamuona Idris.
Tena Danilo amekuja huku huku mwishoni mwishoni. Alikuwa na Matuidi.
Yeah, au ulikuwa unamuona Idris Matuidi pembeni. Kwa nini? Kwa
Idris Gana Gueye pia alikujaga.
sababu unahitaji yule mtu ambaye anaweza kuoffer balance ama security wakati ya wachezaji wengine ama tunasema technician wanafanya shughuli zao uwanjani.
Okay.
Na ndio maana kwa kumalizia, ukiangalia midfield ilivyojengwa PSG, sisi tunamuona Vitinha kama yes ni front kwenye kila kitu, lakini inawezekana Luis Enrique akakwambia siku nikimkosa Joao Neves timu yangu inaweza kaa ina shida sana kwenye transition, kwa sababu ukimpata Joao Neves ukampata Fabian Ruiz na Vitinha, timu inakuwa na balance, kwa sababu hapa hamna namba 10.
Okay. Yeah. Ile mashine kaka.
Unajua PSG kiungo chao kilivyojengwa hakina yule namba 10 pasel. Kina viungo wakati wawili, kwa maana ya viungo wakati watatu, lakini wamegawanyishiwa majukumu katika makundi tofauti tofauti. Kuna mwingine inawezekana kushambulia zaidi space, kuna Vitinha ambaye ni control tempo, kuna Fabian Ruiz kwa ajili ya kudina duels pamoja na Joao Neves. Kwa hiyo majukumu ndio ambayo yanahalalisha nafasi zao uwanjani zaidi.
Yeah, na namba 10 mara nyingi anakaga benchi Lee Kang In, lakini hao wengine wote nafikiri kwa sahihi sana. Kuna mmoja anasema kwamba anamkubali sana Vitinha na anasema anacheza kama Vitinha. Yaani Daniel Dinho anasema ni Vitinha anacheza kama yeye. Lakini anasema Vitinha ni moto kuotea mbali sana, anaitwa Manyota. Lakini pia anasema anaitwa nani huyu? Anasema Vitinha ni mfupi ila ana balaa la kufa mtu sana. Lakini pia tafuta kuna anasema anaitwa Ayubu Zuberi, anasema Vitinha ni bora sana kuliko Marco Verratti. Lakini anaitwa Ibrahim Masudi anasema bana Marco Verratti noma sana. Lakini Gavi anasema Vitinha noma sana. Manyota anasema kwa sasa hivi Vitinha ni kiungo bora duniani. Okay, lakini nataka soma nyingine hapa. Anasema ni okay. Jamaa anasema tunapata ukakasi huku, tunaomba mmalize utata huko kwenye kiungo namba 8 hivi kati Declan Rice na Pedri nani ana ubora zaidi kwenye eneo hilo. Tunakuja kuzungumza zaidi kuhusiana na hao.
Asa Richi,
No.
mimi nafikiri kwanza
No, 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 no. Nafikiri tutakuja kumjibu.
okay.
Leo si siku ya mjadala.
Tunaenda break.
Sio break, lakini leo sio siku ya mjadala huo. Lakini kama kuna mjadala wote unataka tuje tujadili hapa kwenye Crown Sports, naomba unitumie DM kama mshikaji alivyonitumia. Sijui jina lake lakini nilisema tutajadili.
Ila pia waambie wakiwa wanatuma kwenye mjadala, mfano kama umeona mjadala wa Vitinha na Verratti, ni kitu ambacho kinafanana, ni kitu ambacho kiko relevant. Lakini umeona mjadala wa huyu msikilizaji ambaye sasa ametuma.
Pedri na mimi nafikiri yote iko sawa.
No, Pedri na Rice ni lolo mbili tofauti.
Yaani kwa mfano kwa Pedri,
No, inawezekana kwa sababu Rice ni more central
yaani Ashrafu.
Okay, sawa, lakini mimi ninachoamini, yes, kwa sababu Pedri anaweza akacheza kama namba 8 au 10,
midfielder lakini uchezaji wake sio kama wa Pedri, lakini unaweza ukaangalia.
Sasa kama umemsikia msikilizaji, kama umemsikia
Lakini Verratti lakini pia wakati huo Rice anaweza akacheza kama namba 8 pia.
lakini sio kwa ubora huo.
Ambapo sasa ndio siku ya mjadala itabidi uje uweke hilo sawa.
Okay, sawa.
Yaani ndio maana tunasema yani kwa sababu kila timu ina mahitaji yake.
Basi ngoja nisichangie chochote. Hiyo ndo sasa hapo mmalize.
Umenielewa vizuri? Yani wote ni namba 8 lakini okay.
Hilo ndo jawabu. Demands. Kwa sababu anachotoa Rice, Pedri hawezi kutoa hata kidogo. Ile physicality, yani juu kushinda mipambano, work rate uwanjani, na anachotoa Pedri, Rice hawezi kutoa hata kidogo.
Yeah. Yes, na ndo
Yani football sasa hivi ni game of roles, ni majukumu, sio namba.
yes, yani lazima ujue kwamba jukumu la huyu ni lipi.
Ukisema namba, namba zimekuwa ni kama eliminated, yani kama zimetaifishwa kutokana na majukumu ambayo wachezaji wanapewa uwanjani.
Okay, sawa sawa. Bwana, kwa hiyo kama kuna chochote kile ambacho unahisi unaweza ukakituma hapa tukakijadili, basi unaweza ukatuma hapa ukasema bana Riche, nataka siku fulani Jumatatu tuambie bana Waambie wachambuzi wako ni waniwekee utofauti kati ya huyu na huyu. Nani alikuwa ni noma zaidi? Alafu mimi kipata time tazungumza.
Yaani Lichi safi sana Lichi. Hiki kitu ni kizuri. Hiki ni kama unakumbuka kwenye segment za michezo za muziki hivi, kuna moment mashabiki wanapiga simu kuchagua ngoma.
Bana, Jumapili ni Jumapili. Bonge moja la mechi. Arsenal wageni wa Manchester City. Wakati watu wengi wakihisi kwamba mimi Arsenal, watu wengi hapa ndani wakihisi kwamba wachambuzi wengi wa Crown hawaipendi Arsenal, mimi ni mmoja kati ya watu ambao ninaipenda sana Arsenal. Especially kwa msimu huu ichukue ubingwa. Lakini kwa siku za karibuni wananiogopesha hawa watu, wanaweza wakachukua kweli, lakini bado imani yangu ni kubwa sana. Mechi ya Manchester City na Arsenal Jumapili saa 12:30 ni mechi ambayo inakwenda kutupa uhalisia nani ambaye anaenda kuchukua ubingwa wa Premier League. Nafikiri niko sahihi.
Yes, uko sahihi. Sababu lakini hiyo yes.
Licha kwamba kuna michezo mingine imebaki, lakini mnapokutana ninyi kwa ninyi sasa mnafanya kitu gani hapa?
Kama unataka ubingwa hebu tupite hapa tuone inakuaje.
Ndio.
Mimi msimamo wangu au mtazamo wangu nafikiri unafahamika tangia mwanzo Lichi. Si kwamba naamini kwa
Usizungumzie kishabiki.
kishabiki nashabikia timu gani sasa?
Wewe si najua kabisa hutaki Arsenal achukue kombe.
No, mimi nilikuwa natoa fact muda wote mpaka sasa hivi mimi niko nasimamia fact. Unanielewa? Tangia kipindi hiko ana gap lipo kubwa lakini mpaka leo. Kwa hiyo hiyo ni mechi ambayo inaenda kwangu mimi naamini kwamba inaenda kuamua kwamba nani atakuwa bingwa, kwa sababu ukishika let's say City akishinda hiyo game anaona zinabaki alama 3. Na huwezi jua kwamba huko mbeleni mechi zitakuwaje, lakini spirit ya kuona kwamba anatakiwa kupambana kupunguza ile gap au hiki kichaka kabisa kiishe, unaona kwamba inakuwa ni kubwa kweli kweli, you see. Lakini kama Mikel Arteta na vijana wake ataenda kuwin hiyo game, watakao kwenye comfort zone kuamini okay, tumezidi quad gap, kitu ambacho kitampa wakati mgumu Pep Guardiola kuona kwamba anatakiwa kuzipunguza hizo alama ili kuweza kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni mechi ngumu to be honest, na naamini kila mwalimu ana pressure. Hawezi kuja nje huku kuzungumza kwenye media kwamba nina pressure kuelekea kwenye huo mchezo, lakini kutokana na race ya ubingwa naamini kila timu ina pressure na watajiandaa kwenda kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Na kitu kibaya zaidi ni namna ambavyo Arsenal wanapata matokeo kwenye mechi za hivi karibuni. Wana struggle to be honest. Yani ni tofauti na vile ambavyo walianza. Wanashinda kwa sababu ndio tabia ya timu kubwa. Unapotaka kwenda kuchukua ubingwa unatakiwa uwe unashinda hata moment ambazo utacheza mpira ambao hauvutii, lakini unatakiwa kushinda ili uchukue alama 3 ambazo zinakusaidia. Lakini ukiangalia vijana wa Pep Guardiola ni kama wanazidi kuamka kuamini kwamba tunatakiwa tukimbie. Tunamalizaje hii Premier League? Kuna possibility ya kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nimeangalia game ya mwisho ambao walicheza Man City, walicheza vizuri kweli kweli. Hawa kina Rayan Cherki walicheza ile game, walicheza dhidi ya Chelsea, unanielewa?
Na Chelsea.
Walikuwa wanakuonyesha kwamba wanataka kitu kitokee, unanielewa? Wale mawinga wamekuwa na msaada mkubwa sana nowadays, lakini hata ukimwangalia Rayan Cherki sasa hivi hata asipokufunga Haaland,
Kama moto umeshuka hivi.
yes, ni kama moto umeshuka, si ndio? Lakini Semenyo, Doku pamoja na Rayan Cherki wanaisaidia ile timu kupata matokeo. So naamini ni mechi ngumu kweli kweli, lakini kitu kingine ambacho nina uhakika ni kwamba Liverpool tena Arsenal anaenda kuwa timu ya pili kwenye huo mchezo.
Bana, Arsenal na michezo takriban minne mfululizo hajashinda, na hiki ni kitu ambacho kinaogopesha kwa sababu mechi ya Man City ya finali ya Carabao walipoteza, mechi ya ilikuwa mechi gani? Kuna mechi ambayo walipoteza Southampton, pia walipoteza FA dhidi ya Bournemouth, wamepoteza dhidi ya Sporting CP, wametoa sare, michezo minne, pointi 1.
Southampton. Yeah. Walishinda ugenini wakaja, au unazungumzia michezo ya nyumbani.
Yeah, michezo minne, yani mfululizo tu hapa katikati.
Okay.
Labda hiyo ya Sporting CP ya katikati. Lakini trending ya Arsenal, yani I don't know, ingawaje kocha anasema yuko on fire, lakini kuna namna inabidi wavute sana socks ili kuweza angalau kurudisha confidence dhidi ya City ambao hapa katikati ni kama walipotea, kwa sasa hivi wanasema okay, we can, we can, we can, na mwisho wa siku wanacheza na Arsenal.
Yeah, unajua yanazungumzwa mengi kuhusu Arsenal, lakini wengine wanataja issue za kisaikolojia zaidi, lakini wengine wanahusishanisha na pressure kuelekea kwenye hizi hatua za mwisho. Lakini mimi nitazungumzia uwanjani ni wapi Arsenal wanakumbana na matatizo zaidi. Unajua downfall ama ili anguko ama kipindi cha mpito hapa katikati Arsenal wamekutana nacho baada ya kufungwa na City kwenye mchezo wa finali.
Nafikiri kipindi cha mpito ndo neno zuri.
Ya kipindi cha mpito baada ya City, Arsenal kupoteza mbele ya City kwenye ule mchezo wa finali ya Carabao.
Yes. Yeah.
Na baada ya pale Sio Sporting, hata Bournemouth walienda ku apply kitu kile kile ambacho City walikifanya na Arsenal wakaona wanapata tabu kweli kweli. Kuna vitu viwili ambavyo makocha wawili wanavifanya ama wanavitumia ama ni njia mbili ambazo wanazitumia zaidi timu zao zinapokuwa zina mpira. Unajua wenzetu kwenye eneo la tactics wamekuwa wame advance zaidi, wapo mbali zaidi, especially ukiangalia City. City wanachokifanya sasa hivi wanafanya kitu kinaitwa hybrid pressing. Hybrid pressing ni pale ambapo timu inaweka shinikizo hasa inapokuwa haina mpira kwenye eneo la mpinzani. Sasa wakati mnaweka shinikizo, lengo la shinikizo ni kujaribu kuwalazimisha wapinzani wenu wafanye kile ambacho nyie mnakihitaji, ama kuto kuwapa muda na nafasi kwenye mpira, kuto kuwapa muda wa kutosha na nafasi wanapokuwa na mpira. Sasa ni njia zipi ambazo Man City wanazitumia hasa kwa wakati huu? Kuna njia mbili ambazo ni zonal marking ama zonal pressing pamoja na man oriented press. Tunakaba mtu kwa mtu ama tunakaba nafasi. Sasa ukitumia vitu vyote viwili ukavichanganya kwa pamoja, ndio tunapata kitu kinaitwa hybrid, kwa maana muunganiko wa njia mbili ili kutengeneza mpango mkakati mmoja. Sasa ambacho anakifanya City au ambacho alikifanya City kwenye ile fainali, naamini hata kuelekea kwenye mchezo wa Jumapili wataenda kufanya kitu kile kile, kwamba unapocheza na timu ambayo pia ina elite players ama wachezaji wakubwa na wenye ubora kama wako, hakikisha una control kwenye baadhi ya phase. Phase ya kwanza timu inapokuwa na mpira ni pale ambapo inaanzisha mashambulizi. Arsenal wanakuwa na back 4 pamoja na Raya, hiyo ni back 5, watu watano, mabeki wakati wawili, Saliba na Gabriel, Raya pamoja na mafullback wawili wanakuwa kwenye mstari wa kwanza. Ambacho City walikuwa nakifanya au ambacho wataenda kukifanya Jumapili ni kwamba tunawapa uhuru kati ya Raya, Saliba na Gabriel wakuwa na mpira, lakini sisi tunakaba nafasi kwa maana ya kuprotect ama kulinda maeneo na kuto kuwapa nyie nafasi ya kupenetrate ama kupitisha mpira kutafuta viungo na hata washambuliaji. Ili mwatafute washambuliaji, hatutoi nafasi ya kuwatafuta washambuliaji kwa kupiga pasi fupi fupi au kupita katikati ya kiwanja ama kupita pembezoni mwa uwanja. Njia ambayo tunawapa nyie ni kupiga mipira mirefu. Kwa hiyo walifanikiwa, na ndio maana City hata muundo wao ulikuwa 4-4-2 tena. Ulikuwa ni watu wanne, wawili, wanne.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.